Kwingineko, waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo anasema shughuli ya usambazaji wa chakula cha msaada ambayo amekuwa akiendeleza haifai kudhaniwa kuwa suala la kisiasa, bali ni sehemu ya jukumu la serikali la kushughulikia changamoto zinazokumba watu wa mapato ya chini.
Owalo, ambaye alikuwa akielezea mafanikio ya wizara hiyo tangu ateuliwe kuwa waziri, alisema kuwa serikali inapania kustawisha taifa hili licha ya kutawala kwa sasa kuchukua madaraka wakati nchi ilipokuwa ikikabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa, na hivyo basi kulikuwa na hitaji kubwa la chakula cha msaada wa viongozi walilazimika kusaidia katika usambazaji wa chakula cha msaada.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo amekuwa akizuru eneo la Nyanza na mara kadhaa amehusika katika shughuli za ugawaji chakula kwa familia maskini. Juhudi zake katika eneo hilo zimekuwa zikifasiriwa na baadhi ya watu humu nchini kuwa za kisiasa. Hata hivyo, Waziri Owalo ameweka mambo wazi akisema ziara zake zinaambatana na wajibu wake wa kueneza sera za serikali, hususan kusaidia watu maskini katika jamii.
If people are hungry and you are a leader, what is wrong with distributing relief food? Are you going to prioritize provision of Wi-Fi and digital laboratories and not giving food, which is a basic necessity? Yeah? So I've not expressly come out to distribute, I mean to undertake politics in Nyanza.
Aidha, Owalo amesema siasa zina mchango mkubwa katika miradi ya uongozi, hivyo basi ni sehemu ya wajibu wake wa kuhakikisha mazingira bora ya uwekezaji na kubuni utajiri.
And I believe that there's nothing wrong by telling people that for the government to effectively deliver on its mandate, we must create an enabling environment for the government to be able to deliver on its programs and activities. There is no way the government is going to deliver its programs and activities in an environment that is not palatable, or even for the purposes of the private sector, in an environment where we have got demonstrations.
Msimamo uliodumishwa na naibu katibu wa idara ya utangazaji wa mawasiliano Profesa Edward Kisiangani ya kwamba ni vigumu kutenganisha huduma kwa wananchi na siasa.
Everything is politics. You can come up with any semantics. And politics is everything that happens under polity, which is described, defined territorially, and given law to govern it. When the CS goes to the field to distribute, the CS is a political animal. I am a political animal. Let it go on record.
Wakati huo huo, serikali imehimizwa kuharakisha mchakato wa kumwajiri msemaji wa serikali ili kusawazisha usambazaji habari kuhusu miradi ya serikali.
We do not have a government spokesperson who will be disseminating relevant information as pertains this ministry. We have a lot of projects that the government is doing, impacting positively to the society, but the communication has been missing.
Of course, it is being undertaken by the Public Service Commission. It's at the tail end, and perhaps in another 2 weeks at most, we should be having a capable and competent government spokesman who can meticulously execute the mandate of that office.
Nancy Okware, Darubini.